Bro, inamaanisha nini Msakatonge 91?
Yeah. Msakatonge bwana alikuwa na maana yule mtafutaji.
Mm.
Mtafutaji ambaye anahangaikia kutafuta ugali wake, ugali wa moto. Umeona bwana?
Mm.
Ili ugali wa moto shibe ipatikane na familia ipate kula. So unajua bwana.
Poa sana. Hivi kama isingekuwa muziki, leo ungekuwa unafanya nini bro?
Mimi sana sana nilikuwa napenda sana kuchora. Napenda sana kuchora. Maana katika uchoraji wangu naamini kabisa labda ningefikia hatua ambazo za saizi labda kuchora kwenye kompyuta.
Mm.
Kingine nilikuwa napenda sana mpira.
Okay.
Mimi namba 6 ni dimba la kati, ni hatari kabisa.
Mm. Kwanza unazunguka bro.
Kutoka shule, nimechezea timu ya shule Kibasila.
Mm.
Nilikuwa naaminika sana kwa namba 6.
Okay.
Alafu pia hata timu ya mtaani ilikuwa inaitwa Jerusalem ambayo ilikuwa kwa Keko, pia nilikuwa nacheza dimba la kati.
Okay.
Bwana mimi naitwa Dollo kutoka TMK maandishi haya matatu. Bwana nipo kwenye kipindi sasa hivi, nafungua kipindi. Mtangazaji wenu ni Dollo kutoka TMK maandishi matatu, au sio bwana? Kutoka Temeke, au sio bwana? Kwa hiyo kaa tayari upate habari.
Wakumbushie masongi, songi gani ambao unajua kabisa hii kitajwa umemzungumzia Dollo.
Mimi katika nyimbo ambayo watu walinifahamu sana ilikuwa ni Radhia.
Mm. Tukumbushe mito yake kwanza lazima.
Ilikuwa pia albamu ya Wachuja Nafaka, Mzee wa Busara. Kwa hiyo kama ni Radhia,
Ah.
Radhia wangu wewe number 1, nakupenda sana si utani, usisikie ngendembwe za jirani, maana wanachuki asilani. Leo kwa hivi na kesho yawe vipi, na sijui nikufanye nini, unaamini ikiwa nami, toa shaka leta furaha ambaye naipenda mama. Radhia malikia, moyo wangu umekuangukia, sikiza nakwambia, nakuhakikishia na kuthibitishia, siwezi kubadili wazo, nafasi yako ipo na bado na bado, pozi za lau mama tuweke kando, barafu lijenge nyumba, ukweli nakupa, chumchupa paka pale penye kunoga, na mboga bila kitunguu haiwezi kunoga. Bwana, ilikuwa machache ni hayo.
Chumchupa
Chumchumpa paka pale kwenye kunoga, yani pale unarukia, yani mpaka pale kitandani, au sio bwana, unarukia hadi kitandani au pale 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 kwenye kunoga.
ndo nini hiyo bro? Ulimsifu sana Radhia ukiwa na Nature kwenye hiyo ngoma.
Yeah.
Alafu nasikia baada ya miezi miwili mitatu hivi akupiga chini.
Radhia kiukweli bwana alikuwa ni mwanamke ambaye hakuwa na jina hilo.
Mm. Mm.
Kiukweli kabisa, hakuwa na jina hilo kabisa, lakini ila mimi tu kwa fikra zangu mimi nilikuwa napenda jina. Unajua katika uandishi ukitaja kitu kifupi au kole au tuseme au kama vile majina kama hivyo ambao kina Nandi, umeona labda kama hivyo Radhia, ni majina yale mafupi ya rahisi mtu kushika.
Mm. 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 Mm.
Nyimbo ujue ukishaandika ukiwa na headline, kichwa cha habari kirefu, mtu kukishika inakuwa ngumu.
Mm.
Kwa mimi nilijaribu kumtafutia jina yule mwanamke na kumsifu, lakini kiukweli yule mwanamke alikuwa anaitwa Rosie, lakini mimi nikampachika jina nikaita Radhia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo langu. Na hii nyimbo katika uandishi wake iliandika katika mazingira magumu sana. Kwanza ilikuwa mazingira ambayo kwanza hakuwa na biti, kwa hakuna biti kwanza siku hiyo. Niliandika chini ya mwarobaini.
Mm.
Afu nimekaa tu chini nikawa naanza kudesign, unajua na design. Kwa hiyo Juma mimi nikanambia bwana, mimi na nyimbo. Kipindi cha kwanza kwa marafiki, mimi na nyimbo nataka tufanye.
Sawa sawa.
Kwa sababu tulikuwa tuna mipango hiyo pia, unajua.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa hakuna biti. Cha ajabu kwamba ile nyimbo niliandika hewani, hewani kwa hewani, lakini siku tulipoenda kwa P Funk ile nyimbo ndo mimi nilipokuja kwenda kuikamilisha. Alipopiga biti, kwanza tulianza kutengeneza chorus.
Mm.
Chorus pia ndo ikazaa biti, afu mimi ndo nikaja kuifanya.
Mm.
Lakini ile nyimbo kiukweli Radhia hakuwepo kama Radhia, lakini alikuwa anaitwa Rosie.
Mm.
Lakini baadaye katika maisha tulikuja kuzaa na yule binti.
Mm.
Baada ya pale ameniachia mtoto, iko zake nje sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Oh. Poa, hongera sana. Ngoma ilienda. Sikia na Watanzania tulikupokea vizuri sana kipindi hicho. Turudi sasa pale mwanzo, tunataka tufahamu Dollo ni nani hasa, kwamba amezaliwa lini, wapi, jina lake asili ni nani?
Okay, vizuri. Mimi bwana, mimi naitwa Dollo Moi Francis.
Mm.
Mimi ni mtoto wa kwanza wa familia ya mzee Francis.
Mm.
Nilizaliwa mmoja peke yangu.
Sawa.
Mimi baba yangu alikuwa ni Mganda.
Mm.
Babangu alikuwa ni Mganda. Mamangu ndo aliniambia history hiyo.
Mm.
Babangu alikuwa ni Mganda, alifariki kipindi cha mwaka 1978.
Mm.
Mimi nimezaliwa niko mchanga, baba akafariki.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo akanilea mama.
Mm.
Amenilea mama, amenikuza.
Mm.
Kwa hiyo nimezaliwa katika hospitali ya Muhimbili mwaka 1978.
Mjini 78.
Ehe.
Oh.
Nikaingia shule ya msingi mwaka 1987.
Mm.
Nikamaliza 93.
Mm.
Nikaenda pre form 1, nikaingia 95, nikamaliza form 4 shule ya Kibasila Secondary School, nikamaliza mwaka 98.
Mm. Sawa sawa.
Nimaliza 98, nilikaa kaa kidogo nyumbani, nikaa na harakati harakati, lakini Juma katika history mimi na Juma tulisoma wote shule moja.
Mm.
Tulisoma kuanzia form 1 mpaka form 4 Kibasila Secondary School.
Basila. Mm.
Kwa hiyo pia hapo nilipoanza kujuana na Juma ndio tupoanza harakati za hizi za muziki.
Mm. Mm.
Muziki nilianza kuanzia kwenye form 2, form 2 hivi kidogo. Zile za kujibaiba kidogo, tunaenda Kimara Rua Galaxy, mara tunaenda Amana Center pale kulikuwa na zile talent
Mm. Sasa.
shows zinaitwa zile. Kwa hiyo ndio hapo tukaanza kujifunza funza. Nakumbuka mpaka nilipofika form 2 kipindi cha uchunaji wa ngozi kule Mbeya, kuna mtu alituona sisi, aliona kwamba tuna vipaji, alikuja kutufata akatutorosha shuleni, tukaenda kwenda kuperform form 2 Mbeya.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Umeona?
Ndio.
Kiukweli watu walijaa sana. Kipindi kile tulikuwa tunatumia Chrome, tape za Chrome hizi. Tulienda na tape yetu, unaona. Lakini huwezi amini katika nyimbo tulirekodi mimi na Juma kipindi hicho ilikuwa tuli nyimbo moja inaitwa Wimbi la Njaa.
Mm.
Ndio tulianzaga tulirekodi Sound Crafters kwa Enrico Yeah.
Naikumbuka kwa Enrico. Mm. Ilikuwa tupitishe kwenye mistari hiyo kidogo.
Kwa long time sana. Hiyo matatizo mfululizo. Ase ni ngumu sana. Yaani mpaka nimesahau maana. Kwa hiyo kiufupi ilikuwa ni hivyo. Baada ya pale maliza ile 98 nikaanza ku harakati za muziki na nini, mara nikaanza kunyoa, nilianza kunyoa, kuna saluni nilikabidhiwa, nikaanza kunyoa pale Boma pale, unaona Ilala Boma.
Mm. Ndio. Mm.
Nikaanza nikanyoa nyoa. Sasa baada pale tena nikaona Juma tena ananitafuta, bwana vipi ndugu yangu bwana.
Mm.
Nakifika nyumbani tulikuwa tuna simu, nikifika nyumbani nakuta Juma anaambia bwana rafiki yako alikuja hapa, anakutafuta, amesema kama ukipata muda uende Kurasini.
Mm. Sasa.
Kwa hiyo nikaona kwamba kweli ndugu yangu yeye nilishaanza kukata tamaa kwa sababu ilikuwa kwamba tumerekodi Sound Crafters, alafu baada ya pale tunatamani tumuone hata P Funk. Nishazunguka huko pia mimi na Juma mpaka kwa Master J huko, lakini unaona milango haifunguki.
Milango ifunguke.
Na kikubwa zaidi walikuwa ndio wanakurekodi bure, lakini kama wakina Master J pia walikuwa wanahitaji pesa. Sasa hii pesa unaitoa wapi? Kwa hiyo kidogo basi baada pale nikawa nanyoa saluni pia nacheza na mpira ambayo nilikuwa nacheza Jerusalem.
Mm. Mm.
Timu moja pale ya Keko. Kwa hiyo nikifika jioni naenda kucheza zangu mpira pale Jerusalem. Nakumbuka katika history Juma ndipo yeye alipokuja sasa, alipoona na kwamba anipati, maana saluni imenyoa nyoa kule kidogo, akibaadaye naona kila siku narudi na shilingi 2000, umeona 3000, natembea na mguu kutoka Boma.
Mm. Mm. 99 hiyo.
Hiyo 9 hiyo 2000 hiyo 2000 make Radhia alikuja kuzaliwa 2003.
Okay.
2002, 2000, 2001, 2001.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa nienda naenda narudi naenda narudi, basi nikaanza kucheza mpira, nacheza mpira, nacheza mpira. Ndio Juma siku nikamwona yuko zake nje, anaambia bwana rafiki yako yule pale yuko nje, lakini ukimaliza mpira anasema muone. Na kipindi hicho Juma sasa alishaanza kurekodi yeye.
Okay.
Arekodi jinsi kijana anapobadili tabia. Nilipomsikia jamaa akasema sasa hii inakuwaje?
Mwanangu kaenda.
Mwanangu kaenda, lakini uzuri kwamba mimi na alikuwa na moyo wa kunitafuta.
Mm. Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo tukaanzia sasa pale ambapo umekutana na Juma. Nini ambacho kiliongeleka kati yako wewe na Nature wakati huo sasa, wakati amekutafuta na akakupata?
Yeah. Juma aliponipata siku ya maongezi pale akaniambia bwana ndugu yangu bwana P-Funk ana Twitter tena anakuita wewe.
Mm.
Anasema nenda ifanye juu chini bwana, nenda kamtafute.
Mm.
Basi mimi nilipoona hivyo nikaona, akaniambia sasa kesho saa 5 asubuhi inabidi twende kwa P-Funk Majani.
Mm.
Basi baada pale bwana, ile asubuhi mimi alinifuata.
Mm. Mm.
Kiukweli katika history ile mama yangu nilimuomba shilingi nauli, alinipa kama shilingi 1000 nadhani.
Mm. Ni sawa sawa.
Alinipa 1000 na aliniambia bwana chai iko hapo. Nilikula slices mbili. Slices mbili, unajua maana slices mbili? Ule mkate kile kichinjio cha kwanza kile na kichinjio cha pili.
Kipande
So zile slices zimekuwa nne, ndio unahesabu mbili. Zile slices mbili.
mbili zenyewe.
Mbili zenyewe.
Eh.
Chai yangu, Juma akanisubiri nje, akamsalimia Maza pale, tukaenda zetu kwa P-Funk.
Mm.
Kwenda kwa P-Funk, P-Funk yeye akafika akaniona, akaniambia da, sasa nilikuwa nakutafuta siku nyingi sana.
Mm.
Vipi lakini? Kamba safi. Ah, sasa mimi mpaka nilikuwa najaribu mpaka kumwagiza huyo jamaa. Na kipindi kile kulikuwa hatuna simu.
Mm.
Tulikuwa hatuna simu kipindi kile. Ina maana mtu kumfuata umfuate face face moja kwa moja, yani umfuate uhakikishe unajua muda wake huu sasa anaweza kuwa yuko nyumbani.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo Juma alitumia hiyo kitu. Kulikuwa hatuna simu kipindi hicho.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda fika hadi pale, akambia da, alinikumbatia akaniambia bwana, vipi leo tunafanyaje?
Majani.
Sasa uzuri mimi nilipotoka nilikuwa nacheza mpira wa mchangani na mapumzi ya kutosha, alafu nilikuwa napata muda mwingine na yani unajua kuna ile unajua kitu kiko moyoni kwamba nitafanya mambo mengine lakini nikirudi jioni ninachukua headphone, nafanya mazoezi ile kichwani kichwani, si unajua zile.
Mm. Headphones.
Kwa hiyo nilikuwa najua muda wote kinaweza hichi kitu kikatokea, unajua.
Sawa tu. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa na hiyo tabia. Umeona? Kwa hiyo aliponiambia leo tunafanyaje? Akaniambia basi hebu mchana kidogo. Kwa mchana I say.
Ulichana ngoma gani bro?
Akamwambia nilichana Radhia.
Hiyo lazima hiyo ishaandikwa hiyo.
Ishaandikwa unajua. Kwa hiyo alivyochana mchana akaniambia da sasa basi ingeni ndani.
Mm.
Iko yetu ile inaendaje? Ndio sisi tukaanza sasa pale. Radhia wangu wewe number 1. Na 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 na. Sasa yeye anasikia kwamba yes. Najua kipindi kile P-Funk alikuwa anasikiliza, yani alikuwa wewe unakuja na idea alafu yeye ndo anatengeneza.
Mm.
Tofauti na sasa hivi unaenda studio unasikiliza beat, bwana hii naipenda hii beat.
Wanachukua.
Umeona unachukua. Lakini kipindi hicho unatakiwa wewe mwenyewe sasa uje na idea, alafu na kuna kifaa fani ambacho kinapigwa pale tempo ina ta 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 ta.
Mm. Mm.
Bwana vipi hapo tempo yako hiyo? Kwa hiyo unachania ile tempo hiyo, basi ndio ilikuwa tunafanya hivyo. Kwa hiyo basi ikatengenezwa tempo pale, ikatengenezwa vinanda pale, vikatengenezwa tengenezwa. Mimi yani nilivyofika tu pale kufikia ile beat, akaniambia bwana hapa vipi unasemaje? Nikamwambia beat imeisha.
Mm.
Ah, nenda basi. Akeki ukweli kabisa katika maisha yangu naona ule ufiti ule ambao nilikuwa nao ule ulikuwa ni kiboko.
Mhm.
Ile nyimbo nilifanya ndani ya nusu saa tu. Umeona? Kwa sababu niliimba kama na perform jukwaani. Umeona? Niimba verse ya kwanza, P-Funk akaniambia twende verse, ananionyesha ishara tu kwenye kioo kwamba twende verse ya pili hiyo.
Mm. Ya pili. Mm.
Yaani ukimaliza hivyo vinanda unavyovisikia, kwa chorus ilikuwa hakuna pale.
Mm.
Ukisikiza hivyo vinanda vinapoishia, afu yote naingia.
Unaona?
Nikaingia. Akaniambia jiitikie, nikajiitikia kuanzia mwanzo hadi mwisho kama nilivyoimba. Nikajiitikia. Umeona? Akaniambia njoo uje kukaa.
Unajua ukisema kujiitikia watu wanajiuliza kujiitikia vipi?
Kweli back vocal.
Mm.
Back vocal inaitwa ile. Unaona?
Kwa hiyo back vocal ile ngoma yote pia ulipiga wewe mwenyewe.
Nilipiga kama nilivyo. Yaani alirudisha mwanzo akaanzisha kama ajiitikie kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Mm. Sasa.
Kama njoo uje kukaa. Kiukweli alifurahi sana, afa akaniambia da, alinikumbatia. Akaniambia asema da, nahitaji na napenda watu wasanii kama nyinyi, kwamba unipi tabu, ndani ya nusu saa umemaliza kazi.
Yes.
Kiukweli ile kazi tulifanya, tulirekodi muda kama wa saa 8 usiku. Japokuwa tulienda mapema saa 5, lakini tulirekodi saa 8 za usiku, sababu pia kulikuwa na wenzetu wengine pale walikuwepo nao, kina Feruzi wakiwa walikuwepo, kina Fandesere, alikuwepo Jemo.
Mm.
Nakumbuka katika historia ile pia Afandesere ile siku ile ile aliondoka na nyimbo ile usiku ule ule.
Radhia hiyo.
Akasema bwana, hii nyimbo mimi kama vipi, mimi naingia Morogoro asubuhi hii, naelekea Morogoro.
Mm.
Kwa kule kuna redio ambayo kule watu wanapiga sana nyimbo za Bongo Flava, unaona? Akaondoka na ile akachomoa kwenye CD akaondoka nayo. Afandesere nadhani baada pale kidogo nikaanza kidogo ile mwelekeo kaanza kuwa mzuri. Nikaanza kuwa nikapata kasimu ka Siemens. Umeona kilikuwa cha blue tupu.
Kwa hiyo Fadesea akanipigia simu, bwana SA, ndio akaambia Mlamu Mlamu, maana mimi kidogo na chembe chembe, mama yangu mtu wa Morogoro.
Eh. Eh. Mm.
Anatoka Ifakara Mtimbila huko.
Sasa.
Kwa hiyo anaponiambia Mlamu manake mwenzangu, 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 Mlamu Mlamu, bwana ukifika Morogoro wewe siku wewe mfalme.
Mm.
Nikaona ya haya bwana ananitania au vipi? Kweli bwana, ikatokea wale watu wa redio, baada ya nyimbo imepigwa kule ikafika top 10 namba 1, ikakaa ndani karibia wiki 7, jamaa akaona taa, jamaa kama wao acha tuwalete hawa.
Mm.
Nikachukuliwa mimi Nature, tukaenda zetu Morogoro.
Mm.
Kufika pale nafika Msamvu tu, yani watu walianza kupanga foleni kuanzia pale maeneo Msamvu huku mbele.
Mm.
Yani unajua kuna ile gari za PA, mnakuwa mnatoka juu, mnakaa juu ya kwenye kenta, mnakaa juu ya mabomba yale.
Bomba lile.
Sasa mimi nimekaa juu ya mabomba yale na naangalia hivi naona watu hivi. Unaona?
Mm.
Ndio siku nilianza kujijua ukubwa wangu, kuona hawa watu wote hawa kumbe wananisubiri mimi, hawa wanasubiri mimi na huyu bwana.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo kufika pale watu wanasema no, no, akaona kumbe amekuwa tena jamani, unajua zile. Kwa hiyo nilisikia furaha sana kiukweli.
Mm.
Tulifika pale tuliwaambia kidogo watu, yani waambia bwana bwana endelea, itabamba kama vipi bwana tutaonana ukumbini, unaona?
Pembeni. Mm.
Kiukweli kabisa ule ukumbi siku hiyo nakumbuka ulikuwa ukumbi si ulikuwa Bwalo, nadhani Bwalo, nadhani Morogoro.
Mm.
Watu walijaa sana kiukweli. Kwa hiyo siku nilijiona ukubwa wangu.
Mm.
Baada ya pale P-Funk alipoona kwamba kazi imekubalika, nadhani katika top 10 katika hapa Bongo, redio za hapa Bongo na Dar es Salaam, nyimbo yangu ilifika top 10 karibia, ikakaa wiki karibia 7.
Mm.
Namba 1 tu, namba 1. Kwa hiyo baada ya pale P-Funk alikutana na Ruge marehemu, akamwambia bwana hao akina nani? Akamwambia bwana wao ndio wale vijana wale watemeke. Akasema kwa nini wasifanye albamu?
Mm. Mm.
Umeona? Basi Mwindi waliwasiliana kati ya Ruge na Mwindi, akasema bwana hao vijana bwana wasikia kwenye redio, kwa nini wasifanye kazi?
Na moyo.
Kwa baada ya pale P-Funk akatuita sisi kama kikao, akatuambia bwana, hivi mama, nimeongea na Wahindi wanasema kwa nini nyinyi msifanye album?
Mm.
Afu nimeongea na Ruge, tuna uwezo tukafanya album ndani ya mwezi mmoja.
Mm.
Kaambia mbona inawezekana?
Mawe yapo.
Kumbe sasa mawe yapo. Muona bwana. Sasa uzuri wa sisi kwamba muda huo tunapokutana mimi na Juma, kuna muda mwingine tunajaribu kukaa sisi chini tunaongeza vitu vingine.
Mm.
Kwamba hiki kile kimeenda. Sasa tunafanyaje sasa hapa kitu kinachofuata nini kifuatacho hapa sasa hivi. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunajaribu kuandika ngoma, tunatafuta vichwa vya habari, umeona hivi, na huku tunaandikia. Kwa hiyo Juma anaweza kaandika kitu akaniambia sikia verse yangu nimeandika hivi. Basi na wewe sasa mimi kiufupi kwamba nilikuwa mara nyingi sana nilikuwa napenda Kiswahili, kukisoma Kiswahili.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa najua jinsi ya uandishi. Uandishi uko hivi, unaangalia kichwa cha habari, afu kile kichwa cha habari unakielezea nini maana ya fenesi, fenesi na hivi na hivi na hivi, vitu kama hivyo.
Ah.
Kwa hiyo nilikuwa najua nini maana ya sanaa, umeona?
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa ni mwepesi wa hicho kitu. Kwa hiyo akiniambia bwana unaona nimeandika hivi, basi na wewe andikia hii mada, iandikie hii mada.
Za kwenda. Mm. Sasa.
Kwa baada ya pale P-Funk tulikaa naye kikao, akasema kwamba mimi naomba mfanye album. Sasa ni nani mnataka mmuongeze hapa?
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ana Nado, ilikuwa Inspector, ilikuwa mara P-Funk alimpengeza Inspector.
Mm.
Sisi tukamwambia hapana, sisi tunamhitaji KR, kwa sababu KR alikuwa ni mtu ambaye alitangulia katika si wasanii wa Temeke.
Mm. Ji baba.
Ehe, KR alikuwa alitoka, yeye alikuwa anaitwa GWM, Gangsta with Matatizo.
Mm.
Kwa hiyo yeye ndo alikaona bwana, kwa nini tusimbless Gaza, ambapo muda mwingine mara nyingi huwa tunakutana naye, unajua zile tunakutana naye, hata mimi mwenyewe alikuwa ananipaga hata support.
Tunakuwa naye. Mm. Mm.
Anaenda kuperform sehemu kipindi hicho nakumbuka, ananichukua Jitegemee, mara Empire Cinema.
Mm.
Umeona Empire Cinema kipindi hicho alikuwa ananichukua ambapo watu wenzetu, umeona. Wengine namshuhudia tu kwamba bro yuko pale ana perform, japokuwa mimi nimekaa pembeni. So hata sio lazima hata kwenda pale jukwani, lakini nimekaa pembeni namshuhudia ana perform kwa kumwangalia.
Mm. Unajifunza kwa kumwangalia tu.
Sasa sisi tuone ile nafasi tuliyoipata, tukaona kwa nini tusimpe mwenzetu.
Sasa.
Kiukweli tulimkuta kwamba kipindi hicho naye alikuwa kama sanaa kidogo kashaanza kuiweka pembeni.
Tukamkuta anachonga chonga ile nini kama fundi hawa wa kuchonga chonga vistuli meza,
Mambo ya furnitures.
furniture la sasa. Kwa hiyo tukaona basi nikabidi tulipata ile jambo wazo, akasema P Funk, akasema mkienda rudini na jina la kundi, alafu mnijie na nyimbo karibia hizi mbili mje kurekodi. Kwa hiyo tulipanga tena, ilikuwa siku kati ya Alhamisi au Jumatano.
Yeah, so tuseme kwanza kabla hamjarudi kwa P Funk, tuseme kwamba Radhia ndio ilikuwa turning point yako kimaisha ya muziki, kwamba sasa nauingia muziki rasmi kutoka huko kwenye mpira, sijui muziki ulifanya na Nature from 2 na nini na nini.
Yeah. Yeah.
Sasa Radhia ndio imekufanya uingie deep kwenye muziki sasa, ndio?
Sasa. Yeah.
Kwa hiyo umesha ipata pata ya Radhia pale kidogo nini, utamu ushakukolea, muziki ushakukubali, watu wanakuhitaji, unarudi na Keyala na Nature kwa P Funk.
Yeah. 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 Yeah.
Tunataka tusikie nini ambacho mlirudi nacho pale.
Sasa pale kilichokuwepo sasa kilichotokea ndio hapo sasa akasema tafuteni jina, tafuteni na nyimbo. Nahitaji nyimbo 8. Wahindi wanataka nyimbo 8. Basi tulipoenda studio siku hiyo, kaja pale tukamwambia bwana, sasa sisi katika idea tuliopata sisi tunataka tujiite Wachuja Nafaka.
Sasa.
Nini maana Wachuja Nafaka? Wachuja Nafaka yani kwa watu wanaojua mambo ya kilimo, ni watu ambao wanaofanya kazi kwa juhudi, unajua zile kuchuja nafaka, unajua zile kama ni kusaga, kama ni kukoboa, unajua zile ili patikane mazao. Mazao ni nini? Ndio hicho chakula cha ubongo, unajua vitamini vya music. Ndio maana yake kwamba sisi tunachochuja kile kutoka mdomoni mwetu kinachowafikia mashabiki ndio chakula chao cha ubongo.
Kwa chakula chao.
Kwa hiyo tukabidi tukafikiria kitu kama hiko. Kwa hiyo baada ya pale P Funk akasema okay, jina zuri, kwa sababu pia mmefikiria kwamba jina la Kiswahili. Umeona, hatukutaka kujiita si mara si G nini, si gangster si nini, si unajua zile, hatukutaka, tukataka tuite kabisa ile Swahili kabisa ile, kwamba jina la Kiswahili kabisa, Wachuja Nafaka. Kwa akasema jina zuri, mmefikiria sana. Kwa baada ya pale P Funk nakumbuka siku ile akaambia bana, sasa leo tunaanza na nyimbo gani? Kwa hiyo ndio ilipokuja kuzaliwa siku ile Wachuja Nafaka yenyewe ambayo ilibeba jina la kundi, afu ikazaliwa na ikaja na nyimbo ya Leo Kali. Siku hii moja tulikodi nyimbo hizi mbili.
Mbambe.
Kwa baada pale tukaendelea tena na Twitter tena tunaongeza zingine.
Nzuri.
No, katika ile album nakumbuka paka Fidi naye pia alikuwa baada pale nilivyokuwa tuna rekodi kabla zimefika nyimbo mbili zilivyotoka tu zile tatu tuseme Wachuja Nafaka na ya Leo Kali. Tukapata safari kwenda Mwanza.
Mwanzo.
Kwa hiyo ndio tulipokutana na Fidi. Kwa hiyo tukasema kwamba bwana, ile albamu si hatujamaliza vizuri, basi huyu jamaa kutokana alikuwa anatuimbia, tukamwambia huyu jamaa huyu muhimu sana naye awepo katika album. Mimi bwana lazima nije Bongo. Tukamwambia wewe ukishafika Bongo hajafanya ngoma.
Hapo Fid bado hajafanya ngoma. Haja kuambia kama bro mimi na
Zile si unajua zile, unajua nini ukishaka karibu na ubani ndio utanukia ubani. Ukikaa karibu na uwaridi ndio utanukia uwaridi.
Fid anamfuata Dollo.
Fidi anamfuata Dollo, Fidi anamfuata Nature, unajua anamfuata hoteli. Unajua zile.
Bana bro.
Bwana bro, sikilize bwana, mimi nachana mwanangu, unajua zile bwana chana nikusikilize, unajua zile.
Mimi na
Anachana.
unakumbuka alichana mistari gani?
Bwana basi tu mistari, tunajua zile yanamtoka kichwani mwake ndio haya. Kwa alichana. Kwa hiyo baada pale Fidi tukamwambia basi poa, wewe karibu kufika Bongo nini? Wewe tuibukie, njoo Temeke.
Sawa sawa.
Lakini Fidi mimi nakumbuka niko naye karibu sana mimi na Nature. Kwa Fidi alifikia pale nini pale nini Ilala Bungoni kwa babu yake. Kwa hiyo Fidi kawa ananiibukia mimi pale, anatembea na mguu anaibuka paka pale nini Chang'ombe, mimi nakaa Chang'ombe bora. Anaibuka pale, tunakutana, tunaenda kumfuata Juma paka Kurasini, tunakaa naye tunazungumza. Kwa hiyo baada pale tukaanza kumpa idea bana, kama hivi tutabidi ufanye ukweli na uwazi. Kwa Fidi ndio pale tukaenda kumtamsha kwa P Funk. P-Funk akamwona Fidi, ndio basi ndio hivyo nyimbo zikaendelea kufanyika, zinafanyika. Baada pale P Funk akasema hapana, hizi nyimbo natakiwa msifanye wote. Pia inatakiwa lazima inspector kutokana anatoka Temeke, lazima naye atakiwa afanye. Kwa hiyo ilifanyika Mzee wa Busara yenyewe original version yenyewe. Baadaye P Funk akasema fanyeni remix pia, jamaa naye aingie.
Sasa
Ili kukamilisha ile, msionekane kwamba ile kila siku nyinyi nyinyi nyinyi, unajua mwepeni nafasi na watu wengine. Kwa hiyo ndio albamu ya Wachuja Nafaka ilipokuja kutimia hapo.
turudi kwenye Wachuja Nafaka. Nakumbuka ile wachuja nafaka, wachuja nafaka.
Ndio neno nilikuwa sielewi vizuri mpaka leo. Ilikuwa inaitikiwaje baada ya maneno?
Kwangu kwako tano pasipo mfano.
Hebu tukumbushe bro, walau verse.
Ni watu kugani shahidi pifanka ufani wabingwa kustawi pesa kutoa ni shai kwangu kwako kwangu kwako tano pasipo mfano. Kusema mtasema lakini mwisho wake mtachoka. Wachuje nafaka moto ndo unawaka. Hii oma mtawaza mteshia mtajikaza. Ni watu wa kale toka mishare ara. Kweli kwa ni mistari kipindi kile watu walikuwa wajua tunaandika mistari na kiukweli unajua kuna ile uandishi afu na kuna unajua muziki, yani muziki hata Ulaya ni muziki ni majigambo. Kwa hiyo mara nyingi sana ilikuwa ni kitu kama iko majigambo. Maana kwa sababu kwanza tuliimbia neno wachuja nafaka.
Mm.
Utaimbaje wachuja nafaka? Maana ile tulikuwa tunajisifu sasa si wenyewe. Zile mara si mara ukimara nipe tano kum kum utaniuzi. Yaani kama zile ukikutana na washikaji unampa tano nini?
Mm.
Yaani salamu unajua kitu kama hiko ilikuwa.
Sawa sawa. Tukirudi Fidi, mlifanya naye ngoma gani mle ndani kwenye ile mlifanya naye ngoma moja?
Ukweli na uwazi. Ya ukweli na uwazi alifanya alibahatika kufanya nyimbo moja.
Mm.
Baada pale pia Frank alimuona, pia akaendelea naye kufanya naye kazi. Na pia kwa Master J pia aliendelea kuendelea kufanya huko. Sisi baada ya pale sisi tulimalizana naye.
Na hiyo yote ilikuwa ni connection yenu pia.
Connection yetu.
Kwa sababu alikuwa ni mshikaji wenu. Na sisi mpaka sasa hivi ni mwanao.
Sana mwanangu sana. Pia paka mdogo wake pia amenifanya paka mdogo wake paka leo amekuwa rafiki yangu sana.
Mm.
Anaitwa George Kubanda.
Sawa sawa.
Amekuwa ni producer.
Mm.
Pia ashashani brace hivi karibuni. Nimefanya naye nyimbo moja mshikaji.
Mm.
Yeye mdogo wake ni producer tu.
Ndio. Oh.
Paka leo amekuwa ni rafiki yangu sana. Japokuwa yeye yuko mbali kidogo lakini mdogo mtu niko naye karibu sana.
Sawa sawa. Na tufahamu sasa kwenye hiyo album umefanya nyimbo 8. Nyimbo zote unazikumbuka majina?
Nazikumbuka.
Yeah.
Albamu ilikuwa na nyimbo 8, ilikuwa na Wachuja Nafaka yenyewe, kulikuwa na Radhia, Ukweli na Uwazi, alafu kulikuwa na Mzee wa Busara, Mzee wa Busara yenyewe, alafu Mzee wa Busara remix.
Mm. Okay. Mm. Yes. Ya Mzee wa Busara. Mm. Mm. Zote zilikuwa kwenye album moja.
Alafu kulikuwa na nyingine inaitwa Kazi.
Mm.
Tunafanya kazi faida haijaonekana lakini oh basi.
Moja.
Umeona hiyo pia ilikuwepo.
No.
Kwa hiyo pia ilikuwepo na nyimbo waiingiza ambayo ilikuwa ni Ziki, pia nilifanya mimi Ziki. Ziki juu ya karani kara Ziki.
Ile ilikuwa album moja ile.
Kwa hiyo pia hiyo kwa pia nilipataga nafasi ya kurekodi nyimbo hiyo, ilirekodiwa tu na P Funk aliniambia okay fanya nyimbo.
Sababu mm.
Lakini nilifanya P Funk ya kuitoa.
Okay.
Lakini haikuja kuitoa Mzia. Kwa hiyo
Kwenye hiyo wimbo wa kazi nilikuwa nasikiza sana mara nyingi, hata ukiingia mtandaoni ukiandika Wachuja Nafaka kazi hauji ule wimbo.
Yeah.
Inakuja kwa jina la Malipo. Ule wimbo unaitwa Malipo mtandaoni. Nikawa najiuliza kwa nini mliweka kwa jina la Malipo badala ya jina lake la kazi.
Basi hiyo inaonekana kwamba inawezekana hao watu ambao wenye mambo ya mitandao, labda yule ambaye alienda kusajili, labda yeye ndo alibatiza hilo jina.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini nyimbo sasa hivi ukisikiza kwa umakini inaitwa Kazi.
Mm. Sababu hata hapa tukijaribu kucheki hapa hatutapata kwa jina la kazi, tutapata
Basi inaonekana huyu ambaye aliyesajili basi inaonekana alisajili kwa jina hilo.
kwa jina hili. Akikuwa na katika albamu yenu beat zile zilikuwa na vinanda vingi sana.
Pia katika albamu pia alishiriki na Bizman.
Basement. Ndio sababu ya hivyo vitu.
Pia hata kwenye Radhia Bizman pia alikuwepo kwa producer wawili.
Mm.
Pia katika Mzee wa Busara pia Bizman alikuwepo alishiriki, kwa sababu pia wenzetu wana ile ushirikiano wa kazi. Kama P Funk anaona kwamba hichi kitu kwamba si lazima nifanye peke yangu, lazima nimpe na mwenzangu kidogo aongeze kitu ili kazi izidi kuwa bora.
Mm. Mwite fulani. Mm. Safi. Kwa hiyo albamu hiyo ndio kwa Mzee wa Busara kwenye albamu ya Wachuja Nafaka ya kwanza na sio albamu ya Dollo.
Mzee wa Busara. Yeah. Sasa
Albamu ya Dollo ya kwanza ilitoka mwaka gani?
albamu yangu mimi bwana ilitoka kipindi ambacho tuko TMK.
Mm.
Lakini haikufika ile nilivyotarajia.
Mm.
Lakini nilipata tu nafasi ya kuuza kwa Muhindi, nilipata pesa yangu ambayo ilikuwa nataka kuishi na watu vizuri.
Mm.
Umeona, lakini sasa kwa sababu tulikuwa tuko wengi pale kipindi ambacho tuko pamoja, tulikuwa tuko wengi, sasa tulikuwa tunagawana nafasi za kutoka.
Mm. Sawa sawa.
Nadhani pia kitu kimoja pia kilichangia hata kuyumbishana pale.
pale katikati. Maana huyu anataka kutoka, huyu anataka kutoka, huyu anataka kutoka, huyu anataka kutoka. Kwa hiyo pia nayo ilichangia kuto kusikika sana.
Mm. Sia kuishi na watu vizuri kula mkwanja mrefu sana.
Ilikuwa ni hela fulani ya kawaida tu. So uongo kama 800,000 nilipata.
Wakati huo ilikuwa hela nzuri lakini. Na ulitutambia sana Temeke.
Kwa kipindi hicho sio mbaya. Hii kwa kawaida tumerekebisha rekebisha majumbani kidogo, kupikia wazazi, kuwapigia wazazi rangi pale.
Kwa kutulia.
Weka nyavu nini za milangoni na madirishani. Nyingine kidogo jamani, hii itawasaidia, nyingine ya kwangu, basi ndio ilikuwa ni hivyo tu.
Mm. So, sasa safari ya watu watatu ndani ya Wachuja Nafaka ilikuwaje? Kuna albamu ya pili ambayo mfanikiwa kutoa mkiwa pamoja kama Wachuja Nafaka.
Tulirekodi albamu tena nyingine ilikuwa inaitwa Nazi 8 mchele kilo 1.
Mm. Nazi nane mchele kilo moja.
Mchele kilo 1.
Sasa mwanangu, kama nazi nane mchele kilo moja kuna haja ya kutumia maji kweli?
Madimba dimba, si unajua zile ngoma una sasa P-Funk tumerekodi zile ngoma za kutosha tu, zilikuwa kama alisema karibia ngoma 12 tulifanya.
Mm. Ni albamu ya pili.
Ila baada pale kiukweli kabisa P-Funk alisema kwamba bwana, hii album na najaribu kuitaka kuipeleka sokoni, lakini naona Wahindi wananilalia.
Mm. Mm.
Unaona? Wahindi wananilalia, wanasema soko sasa hivi limekuwa kidogo gumu na nini.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mimi siwezi kufanya kazi kwa hasara kidogo, unajua.
Mm.
Basi akasema je, nyinyi sikilizeni. Mimi nilikuwa na wazo.
Ndio.
Hem, jaribu nyinyi wenyewe, hem jaribu kutengeneza kila mtu nyimbo moja moja. Umeona?
Mm.
Afu niweze kuwasukuma muende. Unaona? Ile mambo album haya kama kwanza tuachane nayo. Kwa hiyo ndio sasa kutoka kwa sababu hiyo.
Ulipiga ngoma gani mle ndani?
Sikumbuki, lakini tulifanya karibia 12. Sasa ilikuwa kipindi kile muda mwingine unasoma kwenye makaratasi, unajua tena.
Mm.
Unaenda pale unashika karatasi unasoma. Kwa hiyo unakuta hata ile verse hata ile moja tu mpaka sasa hivi siwezi kukumbuka.
Kwenye kazi unakumbuka verse ambayo ulipita mle ndani?
Kazi alifanya Bambuo.
Mm.
Ile kazi alifanya Bambuo na Nature.
Okay.
Walikuwa wanaitwa
African Bantu wale wa Kenya ndio walipiga mle ndani.
walifanya mule kwa sababu walikuwa wanakuja studio mara kwa mara, walikuwa wanakuja wanakuja kutembea.
Oh.
Kwa hiyo P-Funk akasema hata huyu jamaa muhimu kufanya naye join.
Kwa hiyo tuseme kwamba ile album ya kwanza haikuwa mmeshiriki yote, lakini ilikuwa ni kukusanya kwamba Dollo na nyimbo yake na wewe kuwa Nature na nyimbo na fulani. Kwa hiyo kwa sababu mko nyinyi mle ndani kwenye crew, kwa hiyo wale wote, yani zile ngoma za watu wote kwenye ile crew zika form kuwa album.
Yeah. Ndio ilikuwa hivyo.
Aha. Jambo la kwa hiyo album ya pili ndio hiyo haikufanya vizuri. Kutoka album ya tatu.
Albamu ya tatu sasa baada pale ndio tukaja ku P-Funk na akasema kwamba jaribuni kuwa mnatafuta na watu wengine pia.
Mm. Sasa.
Vijana wengine mnatafuta, mnaongeza kitu fulani, mnafanya kitu tofauti. Kwa hiyo baada pale tukaanza kuwa na tulikuwa tunavyoenda mikoani mikoani, maana siku tulizindua.
Mm.
Baada tulivyozindua Dar es Salaam, tukaanza kwenda mikoani mikoani.
Mm.
Kwenda mikoani mikoani ndio sasa ndio tukaanza sasa kwenda na kina Juma na wao wenzetu kina Keyala, tunaenda mikoani, unaona. Baada pia tukaanza kuonana onana na watu wengine.
Mm.
Kwa hiyo baada ya siku tukaanza kuwasogeza sogeza mpaka kina Ruten Karama.
Mm.
Unajua zile kwamba usimwache tu mwenzako yuko Dar es Salaam, umeona, tukawa tunajaribu kuweka karibu.
Mm.
Kwa hiyo baada pia tukafikiria akasema kwa nini sisi tusifanye kitu cha pamoja?
Mm.
Tufanye kama kundi. Kwa sababu kila mtu tulikuwa tunaamini uwezo wake.
Sasa.
Kwa hiyo ndio likaja kuanzisha kundi la TMK Family ambao wakajumuika wakina Chege tulikutana nao kwa Kigoma na hivyo hivyo kama kina Fidi kwamba bwana mimi kama vipi mimi nije Bongo bwana, kifika Bongo fresh karibu tutafute.
Mm. Mm.
Kwa ndio hapo tukaanza kujoin pamoja pamoja pamoja.
Mm.
Sababu kubwa pia Juma alikuja kufanya albamu ya Ugali. Kwa pale sasa Juma yeye na P-Funk kwamba wao na watu wengi.
Mm.
Kwa hiyo haina haja kuchagua wasanii wengine.
Mm.
Wasanii hao wenzako walionao wakusindikize.
Mm. Sasa.
Kwa ndipo hapo tukaanza kumsindikiza Juma, umeona, mikoa mbalimbali.
Mm. Mm.
Kwa wakina Chege ikawa ndo wana kila mtu sasa sana single single moja yake.
Mm.
Kwa kila mtu pale ana perform sasa jukwaani. Na unaitwa kama Dollo, unaenda pale una perform Radhia.
Sasa.
Unajua zile. Ni perform Radhia. Alafu baadaye napopiga ya lokali tunaongezeka. Umeona?
Mm.
Tunaongezeka, anakuja Nature, anakuja KR, tunaongezeka. Yaani kwamba kama kitu fulani tunapanga vile zile hatua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baadaye anaenda Chege.
Mm.
Baadaye akawa anaenda Temba.
Unajua anaenda jukwani.
Okay.
Kwa hiyo kila mtu anapiga kasingo moja moja, anashuka, watu wanamshangilia. Basi baada pale tukafikiria tukaona basi tufanye kama kundi.
Ya leo kali masela